It is Gentrize.
Shwari, mambo nini?
Niache bana.
Tuko vizuri.
Issue ni nini?
Mungu anasaidia.
Uko sawa sawa?
Yeah.
Umekuja na ngoma mpya. Unakuwa na jumla ya ngoma ngapi baada ya hii kuiachia leo?
Nadhani kama ya nne hii.
Ni ngoma ya nne?
Yeah, ya nne.
Upo kama haupo? Eh?
Nipo kama sipo.
Kama ni ngoma nne basi uko level yako. Nilijua kama una ngoma nane hivi afu ndo umehit level hizo. Kama ni hii ndo ya nne basi uko
Yeah.
Ndo saizi hiyo hiyo.
vizuri.
Yeah.
Una plan gani?
Nadhani video inafuata, sababu baada ya hii ngoma video inafuata.
Album, mixtape, bla bla, nini nini.
Mixtape nilishafanya hapo nyuma kidogo, zipo Hulkshare, Rap Nation, Free zipo tu kama ngoma 20 na zaidi.
Nice one. Hii ngoma inaitwaje na unataka kumwambia nini mtu anakusikiliza?
Ngoma ya mapenzi inaitwa Nimekupata, Gentrize featuring Ben Pol pamoja na Godzilla.
Ben Pol na Godzilla wako featured na Gentrize track hii hapa, nimekupata au vipi eh?
Yeah, nimempata.
Nimempata. It's the love song. So ladies and gentlemen, enjoy brand new joint.
Gentries, what's up, man?
Eyo, eyo, mambo vipi? Welcome to Bongo Flava TV au vipi bana? Mimi ni Adam Mchomvu, tunalianzisha hapa mpaka basi au vipi? Hii ni ile time ya kuweza kujua wasanii na ngoma mpya ambazo wameziachia. Tuko na washikaji kibao kama ambavyo unaona, niko na Mo Music. Of course leo ni birthday yake, tutakata keki. Tuko na Gentrize, tuko na Ruky na washikaji kibao.
Wewe msanii unakuwa
So Bongo Flava is going down, you already know what it is. Hii ni ngoma mpya ambayo iko hewani sasa hivi ya my main man
yeah.
Gentrize. Au vipi? So let's go together.
Music ya mwisho mwisho. Hebu jamaa huyu alikuwa hapa nyuma huyu nani? Alikuwa nao yule wa time.
Nyekundu rangi ya upendo, I'm kinda lost kwa yu mrembo, namgusa kila engo, you angel.
Nimesikia mistari light light kidogo kule. Tucheze ngoma Michael Jackson au ya sijui nani au ya Janet Jackson. Kama mistari mepesi hivi, Godzilla imekuwaje amekulainishia hivi baba?
Of course ameplay part yake na nadhani amefanya vitu vizuri zaidi.
Nyanyua microphone, ha?
Yeah, ameplay part yake, nadhani ndo alichofanya ndo anachoweza.
Ndio level yake.
Yeah.
Mwepesi yule.
Kwa ngoma hiyo lazima hiyo.
Uja mind.
Ah, mimi sija mind of course. Mimi naona amefanya vitu vizuri tu.
Kweli?
Yeah.
Mimi nimesikia light mistari na najua Godzilla ni mkali.
Wakaza kaza yeye baba.
Nadhani naona amefanya kitu kizuri.
Anyway.
Sio kitu kibaya sana.
Haina noma, sio mbaya.
Yeah.
Au vipi?
Kwa level ni sawa hiyo.
Tutafika level za Don't Bother baba.
Ah.
Eh? Eh? You need to believe in yourself, man.
Sure.
Aya, poa basi, haina noma. Unawaambiaje mashabiki zako nini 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 nini?
Of course baada ya hii ngoma kutoka video inafuata. So watu wakae tu mkao mzuri, video inafuata hivyo yani.
Ah, poa, haina noma. Gentrize, kaa karibu pale, kuna keki iko kwa ajili yako.
Shukrani sana baba.
Tuko na Mo Music. Bana, Mo Music, kwanza nataka nisikie vocal moja la uimbaji hatari. Sijui utaimba nini, lakini leo ni siku yako mpya ya kuzaliwa, kwa hiyo
Mimi sina kujua pale unapopenda natamani.
bwana we. Inakuwaje?
Kama kawaida niambie.
Niimbie kwanza.
Eh?
Niimbie kwanza. Hata kopi, nipe hata kopi
Tupe voko baba.
Yako.
fulani ya mbele.
Siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi, umekwenda kuishi na Adamu Georgina wa mama ye. Chawa hapati usingizi akikumbuka tunavyokata keki leo pale.
Mama.
Ah.
Bwana bwana we. Au vipi bana?
Wale dada zetu sasa mida hiyo.
Bana, huyu hapa anaitwa Mo Music. Tuko naye leo. Ni msanii ambaye alianza kwa spidi moja ya hatari sana. Yaani the way amehit huyu jamaa, sio kwa kushikiwa mtu fimbo, sio kwa mtu kupewa mtonyo au vipi eh? Sio kwa mtu kulazimishwa, we mwenyewe tunasikiliza basi nenda.
Ushikii bakola hiyo.
Watu wakajiuliza wanaweza kuwa dogo gani bana, mbona ana mauwezo kiasi hiki? Akapata nafasi ya Fiesta ndo akaonyesha maujanja yake pale. Sio super nyota, sio kitu wowote, wala sio Bongo Star Search. Bana, ulikuja vizuri sana, shout out kwako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na umejitahidi ku maintain mpaka leo. Ila ngoma zako nyingi unalalamikia mapenzi, anakutesaje mzee?
Unajua ideas na jinsi ambavyo ulimwengu unaenda saizi. Ukiangalia mitandao ya jamii na vitu kama hivyo vinachangia sana kwa watu either kuumizwa au kuumiza. Kwa hiyo ukifanya research nyingi sana saizi jambo la mapenzi ndio linalo make headlines sana. Kwa hiyo tuna choma pale.
Sasa ngoma ya kwanza umeumizwa, ya pili umeumizwa. Hii pia utakuwa umeumizwa nini?
Hii hapa bana, nimejikaza kidogo. Imebidi nitoe nijifanye mwanaume niseme bana, Kama vipi sawa.
Au vipi eh? Ujifanye au wewe ni mwanaume?
Sio
Kujifanya.
Unajifanya mwanaume au wewe ni mwanaume?
Sikia, kuna kujifanya mwanaume kama ni mwanaume, lakini kama unaogopa hivi kumwacha mwanamke, kwa hiyo kuna ile ya kujifanya kwamba unakaza, lakini sometimes sio ukazi.
Kuwa mwanaume. Kwa hiyo ni nini hiyo? Ni kutokuwa mwanaume.
Eh?
Unafikiri kwenye mapenzi ni mwanaume au mwanamke yupi ambaye anachengua zaidi?
Sawa. Eh? Inategemea na mahusiano yenyewe.
Ila kwa upande wako wewe ndo unachenguliwa kila siku. Uhisi utakuwa na tatizo, ndo maana wanakuzingua wewe tu. Eti Ruky.
Be?
Ni aje, hebu ongea kwenye microphone tusikie na sauti ya kike pia. Inasemekana wanawake mnachengua sana kwenye masuala mazima ya mapenzi. Issue inakuwa ni sababu gani?
Amina, inategemea.
Kwamba
Inategemea na mwanaume pia anakuwa amemzingua vipi mwanamke.
sasa usibane sana sauti. Ni nzuri ndio, hatukatai, lakini jisikia fresh.
Mtoto yaani uzuri wako uendani na punch kabisa. Ongea kwa nguvu tusikie.
Nasema hivi, mwanaume inategemea anamtreat vipi mwanamke, ndio maana mwanamke labda anazingua, lakini mbona si tuko poa tu.
Kwa hiyo ni treatment ya mwanaume kwa mwanamke, so itegemea wewe unamtreat vipi.
Unajua hii kila mtu lazima atavutia kwake, chief.
Lazima.
Unajua wewe Adam, nikikwambia ni kweli unachosema, utasema vipi?
Si the way unamtreat, ni the way unamtreat. Unaweza ukamtreat kama angel, kumbe ndani ana udevo.
Alafu
Itakuwa haijasaidia kitu.
sasa hizo ndo skendo.
Oh, basi sawa, sawa.
Nani waga anaongozaga kikawaida?
Kufanya.
Wewe sio tu mfano Shilole na Nu, nani anazingua zaidi?
Amesimo.
Pale ndo utajua which is which.
Hivi unajua huyu ana kiwanda cha unga?
Hebu tupe ujasiriamali wako ukoje mbali na music?
Okay, lakini kuja kwa ujasiriamali kimeletwa na music unajua. Nafikiri tulipokuwa kwenye tour za Fiesta tulikuwa tunaongea mengi sana. Nafikiri nilijifunza vingi kutoka kwako pia kwa sababu nimejihusisha pia na ujasiriamali ambao ni unahusika na unga wa sembe ambao katika different package ambazo zipo kwenye kilo 5, 10, 20 mpaka 50. Yeah, kwa hiyo ni kiwanda kipo home. Product tunafanya pale pale production. Kwa hiyo Mwanza hiyo pale.
Mwanza your Rock City.
Lakini yote na yote babangu ndo mkurugenzi pale. Yeye ndo yani ukitaji kama kuna mzigo
Mkurugenzi pale. Mzee Music, sababu unaitwa Mo.
Mzee Music. Mzee Music yuko pale anasababisha.
Okay.
Kwa hiyo yeah, tuko vizuri kidogo nasaidia.
Napenda kusikia hatua kama hizo, yani napenda sana kusikia zile fursa ulipata nafasi ya kujifunza na ndicho ambacho umekifanya, ni kitu poa sana.
Yeah.
Design kama umenenepa hivi, mambo sio mabaya.
Bonge la mtu. Na hivi alipokuwa mfupi basi mama yangu.
Basi, sababu siku zimeenda sana, tunahisi kama mambo swala kuimba happy birthday to you inakuwa ni old school yani, au vipi?
Kama yeah.
Utamwagiwa maji mengi. Hiyo ndio itakuwa kisasa, au vipi eh? So how old are you right now?
16, bado mtoto.
Bado mtoto mdogo.
Kabisa mtoto mduchu.
Mtoto mbichi.
Yaani miaka 16 ashaumizwa na mapenzi kiasi hiki, akifikisha miaka 20 itakuwa msala. So acha tusikize ngoma mpya. Nakupa chance ya kuintroduce ngoma yako, tusikie nini ambacho umekifanya.
Okay. Mo Music kama unavyosikiliza leo hapa tupo tuna introduce ngoma inaitwa Scandal.
Ngoja kwanza, tunakula keki kwanza, unasikiliza ngoma kwanza.
Tusikize ngoma bana.
Sawa.
Okay, enjoy.